Today to celebrate, tonight I mean to celebrate Obinna, who is your brother, and you're here. I know you have a lot to tell about him.
Yeah.
Just give us a brief of maybe how has it been the journey mpaka unaona ameweka the first show na imeweza mbaya.
Hey, the journey has been amazing, ups and downs, but that is what makes it good. Si ndio? Life yenye iko so plain si tamu. Most of, not even most, the stories that he was telling are actually true. Akiongea kuhusu venye alikuja Nairobi, akacheza patapotea, akaibiwa nini, all those were true. Those are true stories, yeah. So it's just talk about his story, and his story is so good because it was so difficult at a certain time, and then it changed over time through his hard work. Unajua ni kujituma tu.
Yeah.
Akiishi Landimawe kwa nyumba ya mabati, who knew? You understand? So that is what makes it amazing. Hata sisi tumejificha kwa nyumba za mabati for so many years, but nowadays ukisema mtu anasema uongo, uongo. No, that is what makes my story amazing, and that is what makes his story amazing. Ukiangalia journey yenye ame go through, all the hardships ame go through to get where he is right now, and that is what makes it.
And of course, Leslie being Obinna's brother, one of the most challenge that you have encountered with him enye hajasema hapo kwa stage, maybe tuambie.
Challenges ame encounter, kusumbuliwa na wanawake.
Ehe.
Wanamsumbua kwa inbox.
Hiyo ni kawaida.
Wanamsumbua sana. Lakini unajua mtu ni kujituma, hatuwezi wa blame.
So wanamsumbua aje? Unajua kuna ile maybe kuomba pesa, kuna wale wanamdai.
Yeah. Kuna yenye moja ushaipatana nayo. Yes.
Wengine wameenda hadi ushago kwetu.
Eh.
Mtu ana trace hadi ushago. Kwanza venye Obinna alidrop Welo, alafu akasema ushago sasa kwa hiyo song.
Yeah.
Some people traced home, imagine. But my mama alikuwa anawakaribisha tu, anawahost. Nikaa tuko tu na wageni for like weeks, people were just coming. And most of them were ladies. Unajua, so of course it's not easy. It comes with this job. Sasa akitaka unga lazima tu avumilie hiyo side ingine. Yes.
And maybe how do you handle such situations?
I just being friendly to people. Venye tu nimesema like huwezi blame mtu kwa kujituma, si ndio?
Yes, yeah.
Mtu anajituma, kumbe pia ulikuwa unamngojea na wewe pia uko free na ni nini na ni nini.
Yeah.
So kujituma ni sawa. Na kama uko na mtu mwingine pia you just decline in a good way. Sio ile hapana mimi sikutaki, mimi siwezi kuwa na wewe. No, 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 no. Respectfully you just tell someone, ingekuwepo lakini sasa haipo, sasa haitakuwa.
Yeah, sure.
Yeah.
What is that one thing that you're so proud of your brother, Obinna?
I think the way he leads his life, his hard work. Unajua hard work. Alafu na vitu zingine zenye ameepuka kama drugs, alcohol. In my entire family, even my close friends, we don't smoke, we don't drink.
Yeah.
And we just think about grinding and putting our family close and our friends close. That actually is the biggest achievement. If you can just stay away from drugs and you can be a hard worker and you put your family close, surely you'll be a happy person. That's a secret. Most people don't know it. When you think that you're going to find happiness in drugs or in being mischievous and doing some funny, funny things, not really.
Yeah.
Zile vitu ulikuwa unakataza ukiwa mtoto, actually they are not good. Don't feel like now because you have the choice of doing it, now it's a good thing. No, it's still not a good thing.
Yeah.
And because so many people are doing it, it's not a good thing. The most easy way is the one that everyone follows. But the difficult way, sometimes unaona Obinna hata ako kwa gym katikati ya usiku. Yeah, that is what we do. We wake up early in the morning, we work out, we go to work and things like that.
Yeah.
Mbona umekuwa mfupi?
Wow, you're so attentive.
Unajua
All of a sudden amekuwa mfupi. Anyway, acha ninyamaze za ndani hizo. So it's just about that. Him being a hard worker, keeping his family close, his kids as well.
Yeah.
You can see how his kids are.
Sure.
They are so open. Wakikuja hapa wataanza ku crack jokes. They are so open, they are so happy. And we talk to them, we discuss everything with them. Naambia hii iko hivi na hii iko hivi. Yeah, so the secret is that you have to work hard, stay away from drugs, put your friends and family close. That's just it.
And being Obinna's first show, umeona venye iko watu wamekuja kumsupport mpaka space hakuna jamani, watu tu wamesimama nje. How does that make you feel?
Tunafeel ni kama tumekosea watu hapo kwa venue, mtatusamea. Mtatusamea.
Next time you'll do better.
Apology.
Apology tafadhalini, hapo kwa venue hapo mtatusamea.
Uh-huh.
Tuseme tu kidogo tulijiunderrate. Tukubali tu tulijiunderrate. Mwenyewe hutaki kuweka show alafu pale kuna empty seats. Ni ndio sasa afadhali uweke pale kadogo
Yeah.
Yeah.
ndio watu wajae.
Ikuwe flow, yeah.
Kumbe tukaharibu because now the space is too small, watu wame squeeze and everything. But I think what we'll just do is do another show to make up for this. Although bado tupo, jokes bado ziko, everything is still here. Why would we not do another one? Wow.
You're also part of the sponsors wa hii show. Za ndani zinasema umemwaga mamilioni hapa kwenye hii show.
Yeah.
Hizo ni za ndani.
Ehe.
Hizo ni za ndani.
Za nje tuambie basi za nje.
Ujue truly tuko na Zandani is one of the sponsors bana.
Yeah.
Ah, hizo ni za ndani tu venye umesema.
Tuambie Zandani.
Acha zibaki ndani.
Tuambie Zandani leo.
Sio kila kitu inatolewa nje. Hii ni kitu ya familia.
Tupe hint basi.
Sasa ukikuja uanze kusema ati oh, nilifanya kwa familia, unaharibu.
Tupe hint.
Hapana, hakuna hiyo. Hiyo ni ya ndani kabisa. Yes.
So far so good. How is Zoezi School doing? Kuko hapo na Girl Child and you're also director pale. Kazi iko aje?
Yeah.
Also managing all those. Bado uko pale Obinna Studio kama director. Mambo ni mengi sana. Na pia tumekuona juzi ulikuwa sijui ni vacation ama ni wapi ulikuwa umeenda jamani.
South Africa pale.
Haikuwa vacation.
Ilikuwa nini?
Ni venye sasa unajua mtandaoni lazima usumbue sumbue tu, lakini most of the time ni kazi.
Choche kidogo.
Najua nikienda pale nimeenda kazi, so I was actually there for work. I just came today in the morning. That's why I was even late to come here.
Oh.
I just came today in the morning. So it was about work, but venye umesema kazi ni mob. Yeah, me, I rarely just find time to chill. But I love working. Me, I love working. Napenda nikikuwa busy.
Yeah.
Ukitaka kunitesa niweke pale uniambie usisonge, kaa hapo utulie, utanitesa sana.
Uh-huh.
Me, I love working. I think I got it from my dad. He just loves work. Same as you can see my bro. He just loves. Hakuna mtu anatutuma. You see, I don't think I have a boss. But anyway, me ikishafika tu 5 sharp I'm up. Na kulala itakuwa saa 6 za usiku.
Uh-huh.
I'm just used to it that way.
Yeah.
And I love it. I love grinding. Just work. Yeah. So this school is doing well. Saizi niko na shida za space. Watu wanakuja wengi sana.
Yeah, space pia ni ndogo. Uh-huh.
Yeah, so many people right now are venturing into the fitness business and it's booming. Now watu ndio wanaanza kugundua kumbe hii fitness pia iko na mambo hapa. So many people are coming in, which is a good thing because fitness actually changes lives.
Yeah.
That is what it does. If you can get into fitness, hauhitaji daktari, hauhitaji madawa, you don't need anything. But because you don't go into fitness, that's why you need all these other people and all these other things, and you're spending a lot of money. So fitness is a hit thing. The market is opening, more people are coming in, and it's doing amazing. Obinna TV pia tunakazana tu kukaza mwendo. Hii si high season ya hii industry kama hii, but you can see what we are doing. No matter what, we wake up every morning, we shoot till late. Ya Monday zote tuna shoot hadi saa ngapi? Saa 9, saa 10. We do it anyway. Tunaamka asubuhi tunaenda gym bado na tunasonga tu na kazi. It's about the grit and yeah, that's what we do.
Good.
What really pushes you to work hard and be the Leslie that you are today?
Ukishateseka vizuri, ukishateseka vizuri, catalyst ya kuwork hard ni kuteseka.
Uh-huh.
Once you have really suffered. Truth be told, us we didn't grow up with much.
Mm.
Okay. My mom was just a teacher and my dad was a salesperson, and he was not even earning much, working for the Indians in Kisumu and stuff like that. Salary alikuwa anapata kidogo, anakazana anatupeleka shule and things like that. Hizo zingine zilikuwa luxury. Sijui tumebaiwa baiskeli, sijui nini, si hizo tu waliona, you understand?
Yeah. Zile tu za
Yeah, like we didn't grow up with much. Ile like sijui wana outfits ngapi, sijui mnaenda wapi, mnaenda but me, I remember I went out with my dad only once. Akipeleka swimming only once in my whole life. But I understood his situation. Coming to Nairobi after school, it was the same. To struggle. Mi nimefanya kazi kwa supermarket. Nimeuza biscuits kwa supermarket. Nikaambia mtu unaweza test hii biscuit. You want to test? I'm earning.
What a profit.
Yeah, I'm earning 500 shillings a day. So moja ni ya kuenda, so moja ni ya kurudi, so moja ni ya lunch. Nimebaki na so mbili. And I do that every day. So struggled, kaanza kuuza maviatu, manguo Ngara, tumeuza nini. Tumefanya a lot of things. So ukishateseka vizuri, you can either choose to say that since I'm down, I'm going to stay down.
Yeah.
Or you can say, since I'm down, there's nowhere else to go except up.
Yeah.
So we wake up every day na sisi tunaamua ni juu ndio tunaenda. That's a personal decision that anyone has to make.
Yeah.
Okay. And we've seen shemeji yako Dem wa Facebook, she came in to support you guys.
Yes.
And as a director pale Obinna TV, should we expect a show maybe back together with Obinna?
Tumefurahia sana kumuona. Mimi nimefurahia sana kumuona. Actually, I've even posted a video myself with her. I was so happy to see her after such a long time, but never say never, who are we to say never? Anything is possible. Anything is possible as long as the vibe is there, as long as there's connection. Tunaweza amka kesho tuseme nini kama nini.
Imerudi.
Imerudi, you understand? Yeah, we never know.
Okay.
Lesley, are you where you want to be right now?
No. I'm not even halfway. I'm not even halfway there. Yeah, and being that I have a good vision of where I want to be is what makes me understand that I'm not there yet. If you don't have a bigger vision, then you just make a small step, unaanza kujifeel, unafeel umefika. You understand?
Yeah.
Yeah, you see some people like mtu maybe ako na kagari kamoja kadogo, kanyumba pale, sasa anasema sasa mimi ndio bosi sasa. You understand? Because that is too big for them. They feel like, ah, hii sasa imefika. But if you have a bigger vision, you'll always be like, ah, no, hii bado ni mchezo hii. Hata mtu akijaribu kukuambia haikuingii kichwani, uanze kufeel yourself at me sasa, no, I'm not even halfway there, and that's why I pray every day. That's why I wake up every day to grind so that one day I might get there, God willing.
Yeah. And of course, okay, how do I put this? Your Obinna is your elder brother, and of course, during these challenges,
My younger brother, younger, younger,
Kubali tu ni mdogo.
kubali, kubali, kubali.
younger. Lakini tuangalie mwili, achana na
Ukiangalia wewe
Okay,
miaka,
unakaa mkubwa,
mwili.
si ndio?
kimwili wewe unakaa mkubwa.
Yes, tuachie tu hapo,
Yeah.
But tunaenda kwa ukweli.
eh?
Ile ya ukweli.
Tuenda kwa ukweli.
Si ni mwili
By the way, unajua mna confusing watu huko kwa mtandao. Hebu tuambie leo.
ndio mi umtroll tu. Actually, we have a sister between us. That is how old he is. Yeah.
Okay.
Ni mkubwa wangu sana, tuko na sister katikati yangu na yeye.
Haya.
Kuna sister yangu alikuwa na fight na yeye sana. Mimi umejua mimi ni last born. Mi hata sikuwa na fight now. Yeah, but now because of gym and everything and I'm big body, mi umbully kidogo. Kwa nyumba na mnyonga. Naambia nikipost niseme mimi ni mkubwa wako, usiongee.
Bali.
Sema yes.
Sema yes, mimi ndio mkubwa. Yeah, sasa ndio maana unaona nikisema hizi pinga. Yeah.
What do you learn from his mistakes?
Hey, huyu mzee amefanya mistakes nyingi sana. And by the way, that is good that you have asked that question. I always feel like I'm very blessed to have a big brother like him who has made so many mistakes.
Yeah.
Like amefanya mistake more, but nikiangalia tu maisha yake niko like, okay. So nisipofanya hii niko sawa, or nikifanya hii niko sawa, nisipofanya hii niko sawa. So it really helps me. And that's the reason why I would say, like, generally, I feel like I have less mistakes myself because he made a lot of them when he was trying to move forward. Umejua kukuja Nairobi tu bana hivyo, jamaa amekuja Nairobi na gari la moshi bana. You don't have anyone, you don't have a brother or a sister to tell you, enda hapa usiende hapa. You'll find yourself making a lot of mistakes. But me, at least when I came, he was already there. Unajua, even housed me at some point, so nikitoka kwake nikienda kwa nyumba yangu ya mabati, and niko like, oh, jamaa alifanya hivi, akafanya hivi, oh, mara akapata Liron, akafanya hivi, you understand? So niko like, okay. So I learned from his mistakes and not just his, that is how people should live. Umejua tumefunzwa kuogopa mistakes, but you shouldn't. How will you grow if you don't go through these things, you know? So learning from other people and our own mistakes is what makes us better.
Lesley, what is the one weird, one silly thing you've ever done for love?